E bana, ni muda wa mfalme wa muziki wa Bongo Fleva ALIKIBA.
Yep.
Yes, ALIKIBA bana anaelekea kuachia wimbo wake mpya hivi karibuni, na ameuliza mashabiki, kuna picha nyingi sana zimepostiwa, na sasa hivi ALIKIBA bana ameanza kutuonesha show off.
Yes. Mm.
Stock yake iko vipi, store yake iko vipi, ambayo imeweka kumbukumbu mbalimbali ambazo ameweza kuzipata katika kipindi chake chote ambacho amefanya muziki.
Eh.
Ni jambo ambalo limeshtua mashabiki wengi sana kuona yo ALIKIBA sasa hivi ana jambo lake.
Yep.
Sasa ameanza rasmi.
Mm.
Karibu sana, hii ni E-Talk ya Rick Media. Tupo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Of course unaweza kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Yes, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia nikujuze tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Gwalabet ambao wao wanakupa shilingi 500 ifikapo asubuhi na kukupa nafasi ya wewe kubeti kushinda mamilioni kupitia hiyo 500 ambao wao wamekupa. So hawakukopeshi, wanakupa 500 ili uweze kubeti. Ndio kampuni pekee na ya kijanja ambayo ni ya Kitanzania ambayo inakupa nafasi hiyo wewe ambaye unapenda michezo ya kubashiri kuweza kuwa milionea ndani ya dakika chache tu, au sio? Hii ni Gwalabet. Unaweza kuwafuatilia pia kupitia Instagram account yao, wanapatikana kama Gwalabet TZ. Lanka, uko poa?
Oya ndugu yangu. Eh bana, niko fresh kabisa bana.
Mfalme, imekuwaje mfalme?
Bana, najua game ina change eh? Yeah, game ina change. So kuna baadhi ya vitu lazima uendane na game inavyohitaji.
Kweli?
Yeah, sure. Kwa mfano sasa hivi ukisema tu naamka asubuhi naachia project, alafu naenda kufanya mbanga nyingine, Watanzania tushazoea nataka kelele kelele nyingi.
Kelele nyingi.
Eh, alafu ndo tuelewe sasa unachokifanya. Tumeona since day one anaandika mara mstoe na toa. Vitu sio vya kawaida kwa King. Sasa hivi tena ameamua kutuonesha stock yake ya baadhi ya achieves ambazo amezipata kwenye game yake ya Bongo Fleva toka ameanza muziki wake.
Yeah.
Ni vitu fulani hivi tofauti sana kwa King, lakini ni muziki unavyohitaji sasa hivi.
Yes, hapa inaonekana ni nyumbani kwake hapa ALIKIBA.
Yeah.
Yes, ni nyumbani kwake hapa, na ameshare hii video kupitia Snapchat account yake ambapo ameonyesha jinsi gani ambavyo ana vitu na vimiliki.
Mm. Yeah.
Kuna tuzo hapa, plaque mbalimbali ambazo amezipata.
Eh.
Yes, tuzo nyingi sana ziko hapa kwa ALIKIBA, picha mbalimbali ambazo unajua kuna picha fulani unapewa na mashabiki unaamua uziweke. Well, yeah, ni history pia.
Eh, unaziweka kama ni history pia by the way. Yeah.
So ALIKIBA ameonesha mwanzo mwisho jinsi gani ambavyo store yake inaonekana, store yake ya kumbukumbu ya muziki.
Mm. Yeah.
Hata kesho anapokuwa hayupo basi itabaki kwa kumbukumbu kwamba ALIKIBA yuko hapa.
Mm. Eh. Yeah.
Naona hata kombe la nini?
La hii Samakiba eh?
Samakiba liko hapa pia.
Yeah. Ni history mzee.
Ali bana, Samakiba haona store kwani?
Mm. Obviously kwa sababu yeye ndo mwanzilishi na Samatta, kwa sababu kombe limeenda kwa mmoja kati yao, sio mbaya kukaa pale pia.
Na Samatta. Okay.
Yeah.
Sawa. Niambie kwako wewe shabiki wa muziki, ALIKIBA na huu taratibu wa kuanza kuoneshwa ndani umeanza lini? Na ikitokea unaweza kushangaa mambo ya muziki bana, Lanko anavyosema.
Mm. Ne. Mm.
Usishangae kuona hata Ali anaonesha ndani kwake chumbani.
Eh, inawezekana kabisa. Yaani tusishangae hicho kitu. Unajua kitu ambacho kinatokea sometimes, kuna washauri ambao wanakaage pembeni. Kwa mfano mimi ningekuwa mshauri wa King, kiukweli ningekuwa na mshauri mabaya sana, si ni mabaya, si ni mazuri.
Kwa nini?
Changamka ndugu yangu.
Kwa nini?
Posti hata bebes nini. Eh, yani kuna vitu ambavyo amposti hata mke wake.
Sasa na posti vipi? Mtu ameshaoa anaposti vipi?
Si hivyo?
Sasa ni mke wake anabaki kuwa private tu ndugu yangu.
Tunaona kuna watu wanaishi na wake zao na wapenzi wao, kina Aika na Real. Wanaishi hivyo, tunaona.
Wewe ni kijana wa hovyo. Wewe ni kijana wa hovyo.
Si ndo maana nimekwambia sasa ile game ndio inataka hivyo Ricky.
Yaani wewe ni kijana wa hovyo.
Yaani sasa hivi ni sikufiche private issues. Usingekuwa unafanya kabisa industry hiyo ya entertainment.
Kwa nini? Mbona kuna watu wanaishi maisha yao private na mambo yanaenda poa kabisa.
Nitajie watatu. Nitajie watatu.
Ali.
Ehe.
Kwangu mimi nawajua. Madii, Joh Makini. Hivi unajua Joh Makini ana mke kabisa na familia?
Sasa
Ushawahi kumuona hata mke wake?
kuna vitu viwili tunakuja kuvitofautisha hapo.
Vipi hivyo vitu sasa?
Tunazungumzia ushindani. Ushindani wa ALIKIBA kwenye game na ushindani wa Joh Makini na Madini tofauti kabisa. Mbele yake ALIKIBA kuna Diamond, kuna Harmonize ambao wako kwenye competition moja, naweza nikasema.
Kwa hiyo unachomaanisha kwamba wasanii wafanye kiki?
Harmonize kaingia kwenye competition hiyo. Kiki sometimes zinasaidia kwenye muziki wa mtu. Tusiwe waongo. Hata Marekani tunaona kina Kanye West, au huoni wewe?
Nimeona shabiki mmoja amepita amecomment, King Kiba ashaanza kuonyesha maisha yake pole pole, kweli social media ina pressure. Kwa maisha yake ya anavyoishi private ya ALIKIBA,
Mm.
Watu wanaona kama vile hawajamzoea kufanya hivi alichokifanya sasa hivi.
Yeah, sure.
Na wanaona kabisa kwamba huyu sio Ali ambao wao wanamjua.
Wamemzoea. Yeah, sure.
Ndio maana shabiki kama huyu amepita amecomment hapa, anashangaa kuona ALIKIBA anaonesha vitu kama hivi. Kwake yeye anaona ni kitu kigeni sana, hajazoea kumuona Ali katika lifestyle hii. Lakini pia tujue, tukumbuke kwamba ALIKIBA anaenda kuachia wimbo mpya hivi karibuni.
Yep.
Ya, niliangalia kupitia kwenye ukurasa wa KingsMusic walikuwa wameposti kwamba malizeni kwanza mambo yenu. Ili na sisi tuje tufanye mambo yetu. Umeelewa bwana? So ni muda wa ALIKIBA sasa hivi. ALIKIBA anaenda kuachia
Na project yake nini?
Yes. Na inavyoonekana mwezi wa 9.
Okay.
Huu ni mwezi wa 9 wa nane?
Tumeanza, huu ndio wa kwanza wa 8 tunamalizia.
Wa 8, si ndio? Mwezi wa 9 kuna jambo linakuja, kwa sababu nimeona hapa kupitia ukurasa wa KingsMusic wameandika kwamba fresh and clean official ALIKIBA King Kiba US tour begin this September. Sawa, anaanza tour yake. Na obvious wasanii wengi wakiwa wanaanzaga tour zao huwa wanakuja na vitu vingi, wanaachia project mpya, kwa sababu kutembea tu kwenye zile tour ni wazi kwamba unakuwa unatangaza pia na kazi zako. So wanatumia hizo opportunity kuhakikisha kwamba na kazi zao pia zinaenda mbele zaidi. Sasa sijaelewa anaenda kuachia video kutoka kwenye album yake ya Only One King au anaenda kuachia project mpya kabisa ambayo watu hawajawahi kuisikia. Hilo ndio swali ambalo limebaki kwangu mimi, lakini na mimi hata mashabiki pia wanapenda kufahamu.
Yeah, swali ni hilo kubwa. Yeah.
Yes, anakuja na kitu gani ALIKIBA sasa hivi kwa ujio mpya? Tunafahamu album yake imefanya vizuri sana na inaenda kutimiza mwaka hivi karibuni. So tunaweza kusema kwamba ALIKIBA anakuja na kitu gani kipya?
Maybe EP.
EP? Sidhani. Sidhani.
Mimi ningependa sana kuona EP kwa kweli, sio mnafiki.
Okay.
Kwa sababu napenda kumsikiliza ALIKIBA mara kwa mara yani. Sasa project zake zile za moja tunakaa mwaka kidogo inakuaga. Natamani atoe EP nimsikilize sana. So unajua zile achoshi.
Okay.
Yep.
Sawa, na tour inaanza September.
Yeah.
Right? Inaanza September hii na ni US tour, USA tour, na atatembea miji mbalimbali. Sio mara ya kwanza ALIKIBA kwenda Marekani kufanya show. Najaribu tu kuwaza tutaenda kukutana nacho kile ambacho tunategemea kukutana nacho,
Lakini ana muda mrefu pia hajafanya tour Marekani.
So inawezekana pia mashabiki wakawa wamemisi kwa hilo.
Yeah.
Je, tutaenda kukutana nacho kile ambacho tumekimisi? Juzi nimeona Harmonize ameandika kwamba anataka kienda tour yake ya Uingereza, anataka kufanya kile kitu ambacho wasanii wa West Africa wanafanya.
Okay.
ALIKIBA anaenda kufanya kitu gani USA? Diamond ameenda USA, Harmonize ameenda USA. ALIKIBA na muda mrefu sana hajaenda USA.
Yep.
Nini ambacho anaenda kukifanya? Macho yote yapo kwa ALIKIBA kujua nini ambacho anaenda kukifanya this time around, au sio? Niambie wewe shabiki wa Rick Media, kwa hii lifestyle ya ALIKIBA ambayo anataka kuionyesha kwa sasa, watu wanasema kwamba anajimwamba fine na nini na nini kwa sababu sio maisha ambayo tumemzoea ALIKIBA kuishi maisha hayo. Drop comment yako kwa muziki jinsi ambavyo unaenda, ni sahihi ALIKIBA kuchange kwenda katika hii lifestyle ya kuonesha vitu ambavyo yuko navyo, mafanikio yake na vitu vingine pia, au tutegemee kuona mengi zaidi kutoka kwa ALIKIBA hasa katika kushow off, wanasema ni showbiz, sawa, za kwenye entertainment industry. Drop comment yako hapa chini. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Lankatin, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Gwala Bet.